ICU iko taabani na kuchambua uongozi na kwamba yeye ndiyo mwenye maono ya uamsho na kwamba TAG haitakaa ionje uamsho. Tukawa tunarushiwa yale mahubiri na anahubiri kwa ujasiri, baba wa watu, kama wanataka waniite, naona ujasiri kabisa, kama wanataka waniite. Sisi chini ya uongozi wetu wa Askofu Dr. Barnabas Mtokambale tulikaa tukawaza, huyu mwenzetu ametugeukaje? Amekuwa katibu wa section kwa miaka kadhaa. Tulipoingia sisi uongozi, tukasema Magembe tukae naye karibu, kwa sababu ana kipawa kizuri. Tukamuweka kwa makamu wa idara ya maandiko na wanafunzi, tumsogeze makao makuu. Tumefanya naye na kwa kweli kipindi kile alikuwa ametulia. Baadaye tukampa kwa mkurugenzi wa idara ya umisheni, amefanya vizuri, lakini ghafla akaandika barua, mimi naacha. Sababu za kuacha, umri wangu umeenda na sasa nataka nihubiri Injili. Tukasema asante, lakini na sisi ni watu wazima, tukijua kwamba baada ya kujiondoa humu kwenye kamba hizi za uongozi atakuwa huru kweli kweli. Wakati tunaelekea kwenye maadhimisho, ndio tukakuta zile clips zinarushwa kuchambua uongozi wa kanisa, kanisa limeoza. Sasa tukawa tunajiuliza, huyu mwenzetu anatukanaje kanisa na yeye yumo ndani ya kanisa? Maana kama utasema tuko ICU, manake tumelala kitanda kimoja au viwili kwenye ICU. Kwenda mwenzetu yuko pale na sisi tuko huku. Lakini katika mahubiri yakawa yanaonyesha TAG ndio yuko ICU, yeye ndio yuko mzima. Na kipindi kile kwa kweli TAG tungeliweza kuchukua hatua, lakini tukakaa tukasema, tusimguse. Tukimgusa huyu bwana watu watasema sisi tumemfukuza. Wacha tumuache. Tumepokea simu, message, nyinyi viongozi hamtoi tamko, huyu anatoka na kanisa, nyinyi mmenyamaza. Sisi tukaambizana tunyamaze, tusijibu chochote. Na kwa kweli tulinyamaza, hamjasikia majibu yetu popote. Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno. Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG majumba sita. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge, inajenga huko tena wakati ina mahali pake. Ni kama leo kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Sitabidi ushangae. Mali za wanachama wa chama tawala zinakusanywa zinapelekwa TLP. Ha! Section ikasema hapana, ikaenda kumuona. Baba, hiki kitu kinachoendelea vipi? Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG. Sawa jamani? Basi wakakaa naye kikao kule cha kwanza, cha pili, jimbo wakaja wakakaa naye, lakini msimamo wake ni ule ule. Tukapata linarushwa mitaani na mtoto wake akasimama akatutukana. Sisi tunyamazia tu. Kunyamaza nako ni jibu. Hatimaye baadaye ilipofika tarehe 13 mwezi wa 12, ndugu yetu Magembe akatuandikia barua. Na hii nataka nitengeneze vumi zinazoendelea. TAG imemfukuza Magembe, imemfukuza Magembe.
Najua wakati ule alipokuwa anapiga kelele zile, ilikuwa sisi tusimame tuanze kuvurugana, na tena tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, tukasema no, tujinyamazie. Sasa watu wanasema TAG imefukuza mchungaji Maghembe, lakini baadaye, baada ya vikao mbalimbali, Maghembe akaandika barua hii tena, amemwandikia askofu wa jimbo la Mashariki Kati, Tanzania Assemblies of God Gospel Campaign Center. Baba Askofu, ninakusalimu wewe pamoja na kamati yako kwa jina la Kristo Yesu. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Anaandika anasema, rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo kwa sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza ikaniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, lakini pia kwa ajili ya kuondoa sitofahamu inayotaka kujitokeza. Naona eh? Mambo hayo ambaye anasema kwanza kabisa jambo ambalo kwangu ni kubwa kuliko yote ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo, inatafasiriwa na baadhi kuwa ninalisema vibaya kanisa na nimelibomoa. Kimsingi ujumbe huu Mungu alinipa karibu miaka 30, karibu miaka 30 sasa nimekuwa ninahubiri na kufundisha kwa kuwa jambo hili linaleta utata. Nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG. Hii ni barua ya Baba Maghembe. Pili ni kuanza kwa kanisa la PCC ambalo kimsingi ni mtoto wangu ndiye amelianzisha, ameanzisha kutumika nalo, na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi husika kuhusu kuondoka kwake. Ingawa sana watu wachungaji wanapoweza kusema wanaondoka naacha washirika wao, ni mimi siwaelewi, kwa sababu kuna uchungu na maumivu. Mimi nimempeleka Kanemba pale Magomeni, nakumbuka hali iliyokuwepo, lakini baadaye washirika wale wakamkumbatia, na siku moja wakaniambia, "Mwite tafadhali, usije kutuondolea mchungaji." Ninashukuru Mungu kwamba leo sijafika Magomeni, hawajaniona. Hii ni dhabihu ya hali ya juu sana. Mchungaji amejidhabihu sana. Tulipoona hili limetokea, baba askofu akasema sasa tupeleke nani? Narudi tena, ndio uzuri wa muundo wa uongozi, eh? Hebu fikirieni kama angekuwa Maghembe yuko peke yake tu, mngelikuwa wapi leo? Mngeliishia mbali, eh? Lakini kwa sababu ya muundo, nani aende akasaidie watu wale? Baba askofu mkuu akaongea na Kanemba. Kanemba akaomba akasema, kwa kweli niko tayari, nitaenda. Hajafata kitu kingine, amefata roho zenu. Jamani, amina. Mchungaji Kanemba kwa majina yake kabisa ni Dastan Daniel Kanemba. Elimu yani secular education, amesoma ile shule ya Don Bosco pale Mafinga seminari, ordinary level alisoma pale. Halafu 1992 mpaka 93 alikuja kusoma St Anthony Mbagala advanced level pale kwangu Mbagala pale, na theolojia mwaka 1998 mpaka 2001 Amesoma Dodoma na 2011 mpaka 13 amesoma South Africa, amesoma South Africa. Ndoa ni baba wa mke mmoja yule pale, baba wa mke mmoja yuko pale. Ameoa mwaka 1997 na utumishi ameanza huduma mwaka 1996 na kuendelea mpaka sasa. Kanisa lake la kwanza kabisa ni TAG Mbezi Juu 1996 mpaka 2007 kama mchungaji kiongozi, na baada ya hapo akaja Magomeni mwaka 2008 mpaka 2024 hii. Amechunga pale Magomeni kwa muda wa miaka 16 kama mchungaji kiongozi, lakini ameshika na nyadhifa mbalimbali katika kanisa letu. Amekuwa katibu wa section ya Mbezi Bagamoyo, makamu mwangalizi section ya Mbezi Bagamoyo, makamu mwangalizi section ya Magomeni, na sasa hivi ni mwangalizi section ya Magomeni. Amekuwa katibu mkuu wa idara ya watoto taifa, katibu mkuu msaidizi wa kwanza TAG, makamu mkurugenzi uinjilisti taifa ambayo anatumikia hadi sasa. Kwa hiyo ni mtu kwenye TAG, si mgeni, ni mtu ambaye ametumika. Tunamleta kwenu mtu mzima kiroho na kihuduma. Amina. Amefanya huduma ndani na nje ya nchi. Amefanya South Africa, amehudumu kule Singapore, Korea Kusini. Na kumleta kwenu mchungaji Dansan Kanemba pamoja na mke wake. Njoni hapa mbele. Haleluya. Namtambulisha rasmi sasa tamko la kutoka makao makuu kwamba mchungaji Dansan Kanemba ndiye sasa atakuwa mchungaji wa kanisa la Majuma Sita. Pokeeni kwa makofi, pokeeni kwa kusimama na kuheshimu kama ishara ya kumpokea. Amen. Asante sana, asante sana. Naweza kwenda